Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yenu Muhammad Abubakar Abu Mujahid. Leo ni Jumatano tarehe 12 mwaka 2021, ambayo ni tarehe 29 mwezi wa Ramadhani mwaka 1441. Kuzungumzia kuhusu masala ya mwandamo wa mwezi, ndugu zangu, tumeona matatizo na mizozo, tukasema kuwa ni kufuata biladi ambazo zinafata astronomical calculations kama Turki, Masri na Tunisia, na tukasema na Saudia pia wako humo humo wanafata kalenda yao Ummul Qura, na Ummul Qura kwa sababu inafuatwa na watu wengi ulimwenguni na Saudia inafuatwa na watu wengi ulimwenguni, ndio kwa sababu ya kugawanya Waislamu. Tukasema hino Ummul Qura tarehe 22 siku ya Ijumaa mwaka 2020, mwaka jana, tarehe 29 ya Ramadhani ilikuwa mwezi hujazaliwa, mwezi ulizama kabla ya jua kuzama. Tarehe 11 Aprili mwaka 2021, tarehe 29 ya Ummul Qura mwezi wa Shaaban, mwezi ulizama kabla ya jua na mwezi ulikuwa hujazaliwa. Tarehe 11 ambao ni jana siku ya Jumanne, tarehe 11 Jumanne Mei 2021, mwezi tarehe 29 Ramadhani, mwezi haijazaliwa na mwezi imezama kabla ya jua. Na mwaka ujao tarehe 29 Ramadhani ambayo itakuwa muwafik tarehe 30 April 2022 kulingana na kalenda ya Ummul Qura, pia itakuwa mwezi haijazaliwa na mwezi utazama kabla ya jua. Ndugu zangu, tukasema hizi ndio ambayo ni mitego ambayo Waislamu wanaingia ndani yake. Saudia hawawezi kutangaza kuwa kesho ni Idi ikiwa mwezi hujazaliwa ama mwezi ulizama kabla ya nini. Tulisema hayo mambo. Lakini shida ni huku kwetu kuna watu ambao wanafuata tarehe 29 hiyo za kalenda ambayo ni makosa, ambao asili ni tarehe 28, kisha wanaona mwezi. Somalia mwezi muonekana jana, watu wakakataa kufuata. Waziristan mwezi ulionekana, wanadai waliona mwezi, watu wamekataa kuwafuata. West Africa, Mali, Niger, Senegal, Cote d'Ivoire wamesherehekea Idi leo tarehe 12 siku ya Jumatano Mei 2021, watu hawajawafuata. Na watu wanadai kuwa wanafata mwandamo wa ulimwengu mzima, mwezi ni mmoja, kwa hivyo unapoonekana kokote wanafuata. Mbona wamehalifu misimamo yao? Ama ni hofu na onyo iliyotolewa na wanavyoni wa ilmu falak ndio ambayo imewafanya wakawacha misimamo yao? Wanadai kuwa wao wanafata sunna, wanafata asli, hawafati hisabu. Hizo nchi nne zimetangaza Waislamu wamekula Idi leo, mbona mkuwafata? Saudia tuliona walivyofanya mwezi wa Shaaban, wako tarehe 28 wakaambia watu watoke ndio wakaangalie mwezi, na wanajua wazi mwezi umezama kabla ya jua na mwezi haujazaliwa, utazaliwa masaa 12 baadaye. Kisha wakaifanya ikakuwa ndio 29, tarehe 28 ikaruka ikaenda na hewa. Wakasema siku ya pili ati imekamilika siku, wakaingia katika mwezi wa Ramadhani. Kisha tarehe 20 akatoka Sheikh Abdullah Suleiman Al-Mani' ambao ni moja katika hayatu kibaru ulama, ambayo pia ni mshauri katika diwani ya mfalme. Tarehe 20 Ramadhani akafanya mkabala na station ya SABC ya Saudia, akasema kuwa tarehe 29 ambayo ni jana, tarehe 11 Mei, mwezi utazama kabla ya jua kwa dakika 13, na pia mwezi utazaliwa baada ya isha saa 4 na dakika 59 Saudia. Kwa hivyo ni mustahili, impossible mwezi kuonekana. Akasema wazi Idi itakuwa ni siku ya Alhamisi tarehe 20 ya Ramadhani. Na mwaka jana wakatangaza pia, tukasema masala ya lockdown kutoka tarehe 30 mpaka tarehe 4 Shawwal, katikati ya Ramadhani walitangaza lockdown. Walijuaje itakuwa 30? Zote hizi zinaonyesha ndugu zangu wanafuata kalenda. Na mwaka mzima mimi nimefuatilia na watu wameona, nimeprove kuwa hesabu zao zimeenda exactly kulingana na Ummul Qura. Wao watafuata kalenda yao, hawana matatizo. Sisi tarehe 29 huku ndo watatokea watu wanaweza kuona mwezi ambao umezama kabla ya jua. Mwaka jana East Africa hapa katangaza mashehe wakasema kuwa mwezi ulionekana, ila hali mwezi kwako wallahi huwezi kuonekana. Na mwaka huu kuna watu wamesema mwezi wameona kina Mali na nani ambao ni mustahili, lakini mbona mumewakhalifu? Jambo la kushangaza. Kisha jambo lingine la kushangaza ni kwa watu wanaketi wanajifanya wanachunguza mwezi, wanaangalia sijui wanasubiri habari, wakati ilhali mwezi ndugu zangu umezama kabla ya jua, mwezi haupo. Mnachunguza nini?
Ni mambo ya kusikitisha wallahi, na inaumiza roho. Watu wanaketi wanajifanya wanafanya kazi kubwa, wanachunguza. Subhanallah, mwezi haujazaliwa, mwezi unazaliwa saa 4 ya usiku, mwezi umezama madakika kabla ya jua, mnachunguza nini? Tumcheni Mwenyezi Mungu wallahi. Tutaendelea mpaka lini hivi? Mpaka lini ndugu zangu? Dini haipingani na science. Allah amejisifu, washamsu walqamar bihusban. Allah amezijalia zinakwenda katika mizunguko yake, amezikadiria kwa phases na kwa hisabu, si mambo ya miujiza. Watu wanakuambia ni mambo ya ghaibu. Subhanallah. Mashekhe wamebwaga majukumu, wamekataa kuketi tuweze kusuluhisha haya maneno, tutabakia sisi katika hali hii. Sasa watu washaanza kuacha misimamo yao. Wale ambao wanafuata ulimwengu sasa tunaona ulimwengu umefunga, wengine wao wameamua wanaendelea kimya kimya, hakuna tangazo tena. Tunazidisha kuleta confusion. Tokeni museme tulikosa, yaishe ndugu zangu, hakuna aibu mtu kurudia katika haki. Dini haipingani na ilmu. Science ni kuonesha kudra na ukubwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ametengeza hizi masarai na nini na mwezi zinajua zinakwenda kwa mzunguko aliokadiria Allah kwa utukufu wake na ukubwa wake na hikma zake. Kwa hivyo ndugu zangu, kwa kumalizia nasema kuwa ikiwa jana ilikuwa tarehe 29 kwa hao wanaofuata ulimwengu, leo itakuwa ni 30. Kwa kumalizia natoa challenge. Nasema insha Allah leo 30 kwenu mwezi mafurudhu kwa mkubwa. Ikiwa watu wa East Africa waliona, sio? Mafurudhu hapa sasa baada ya masaa 24 leo magharibi itakuwa mwezi mkubwa. Watoke watu wapige picha, watu prove sisi kuwa sisi ni warongo. Pigeni picha leo, msiongoje kesho. Leo pigeni picha tarehe 30 kwenu ama tarehe 1 kwa watu wa West Africa, Senegal kule. Mpige picha, na atakayepiga picha kwa mobile, mtu wa kwanza atakayepiga picha kwa mobile yake, wallahi nitampatia shilingi 10,000 mimi. Kuonesha kuwa ndugu zangu mnafuata mambo ambayo hayana msingi. Mimi sijui ghaibu, sidai najua ghaibu, lakini najua kuwa leo hamwezi kuipiga picha mwezi. Maanake hilali ni ndogo, haiwezekani ndugu zangu. Na kwa yakini wallahi wa kwanza atakayepiga picha kwa mobile yake atapata shilingi 10,000. Hadi imefika hadi hii ndugu zangu, watu wanakaa wanachunguza mwezi ambao mwezi haupo. Tokeni leo muthibitishe, muvunje ino maneno ambayo mimi nazungumza. Munifanye kuwa mimi maneno ninayosema hayana msingi. Tokeni wallahi, mmoja wenu apige picha kwa mobile yake atapata shilingi 10,000. Ndugu zangu, tufateni haki. Tumejengeka mwezi mzima ino, watu wamekuwa katika madrasa ya takwa. Mafurudhi sasa tufate haki. Tumejengeka, tuache kumuasi Mwenyezi Mungu na kufata ushabiki na mirengo yetu. Mwezi leo pigeni picha, mumalize haya maneno, tufunge hii chapter kuwa hizi hisabu za ambao wanaosema kuwa ni za kirongo. Sisi tunatoka kuangalia mwezi leo. Inshallah tukiona kesho tutafunga. Tutasherehekea Eid. Tusipoona Ijumaa inshallah tutafanya nini? Tutasherehekea Eid. Lakini tokeni nyinyi tarehe 30 yenu mupige picha, tuone kama ni kweli nani ana haki. Wa akhiru da'wana AlhamduliLlahi rabbil alamin.